His Excellency, our president, had not opened doors for both local and foreign investors. That is, if they're serious. And we are one of the serious players in the country. We thank you, Honorable William Mwijage, for attending this event. And also we thank your ministry for the support it has given Tanzanian entrepreneurs in business such as us to facilitate us to be here today. Last but not least, most products that you have seen in this showroom are not made in Tanzania. However, most of the raw materials like timber have come from African countries such as Tanzania. Now, with the partnership that GSM Group has with Danube, we have actually started discussions and the groundwork to facilitate making locally made furniture here in Tanzania, to promote local products, local trade, and also to give opportunities of employment. Without further ado, I would like to welcome Honorable Charles Mwijage to say a few words.
Mimi nina maslahi kwenye shughuli hii. Nilipoangalia sehemu yote hii, nimeweza kuona vijana waliojipanga, wamefundishwa. Kuna mdogo wangu nimemuona pale nyumbani, alikuwa hajui kusema, pale anajifanya anajua kusema, anaonyesha kitanda kiko vile, sijui kabati inawekwa vile. Kwa hiyo niwashukuru kwamba tuna ajira zaidi sasa kutokana na shughuli hii. Thank you for creating employment.
Thank you. Thank you. Thank you. It is our pleasure, sir.
But nimesema niseme Kiswahili. Jambo jingine ambalo tunapaswa kufurahia ni kwamba kwa kuwa na bidhaa hii, nimemwona rafiki yangu mmoja pale, tunafanya wote kazi Keko Furniture, nilipomshika pale akasema umeni surprise. Nina uhakika wale vijana wa Furniture Keko mjiandae, Danube na GSM na tu bwana usiniponze, tuzungumze ukweli. Ningependa katika muda mfupi kadri iwezekanavyo, zile mbao tunazoweza kutengeneza hapa tutengeneze furniture, tutumie sisi, alafu tuweze kuuza nje. Ile mnayosikia uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda tunaoutaka ni uchumi wa viwanda jumuishi. Yaani wewe ukila nundu, angalau na mimi nile paja la kuku. Hatutaki watu wengine tunatafuna, wengine wanakula kwa macho. Na namna ya kupata hiyo ni kwamba we kalete gogo, huyo achane gogo, huyo alipige msasa, huyo aweke cover, tutengeneze furniture. So I expect within 12-18 months we will have a workshop whereby you can include the local content on the furnitures and other materials you are doing.
For sure, sir.
We mentioned about the souvenir.
Correct.
People so buying E will be interested to buy Tanzanian souvenir. We have a good number of things, historical, you can put there and you attract customers, especially the foreigners. Kwa hiyo mimi ni furaha kwa sababu tunapofungua duka kama hili tunaongeza wigo wa wafanyabiashara. Na nimshukuru hotuba yenu, mmetambua mchango wa wizara yangu na mmetambua mchango wa serikali. Kwa hiyo kama kuna mtu labda kuna mambo hayaendi vizuri, aje anieleze. Kwa hiyo tumetengeneza ajira hapo, mmepata 100, mna bidhaa nzuri, lakini iwe nzuri zaidi. Na ile iwe nzuri zaidi lazima iwe na local content. Sasa kwa nyie mliokuja kutazama, hivi vitu ni vizuri, tujitahidi kidogo, na wewe uwe na kitanda kama nilichokiona pale. Kuna vitanda vya wazee, mzee analazwa chini kabisa kusudi akianguka asiumie, lakini kuna vya mabachela na kuna makochi ambayo mimi siwezi kuyatumia. Mchana kochi, usiku kinakuwa kitanda. Lakini kwa mila za kwetu, mtoto wa jirani yako au ndugu yako akikutembelea ukamlaza sitting room, Hizo barua na message zitakazokwenda nyumbani da nakuwa shida. Sasa leo sio siku ya maneno. Mimi nimeshaangalia, nimefurahi. Na kwa mila za kikwetu shughuli kama hii, sasa sijui kama nyinyi mmejiandaaje, lazima iwepo pilau.
Ipo.
Ya kutosha watu wote hao.
Ipo.
Hata tukishika kidogo sunati.
Suna tu.
You know, in our culture, when you have such an event, you must make sure that you have pilau and biryani, so people will eat and pray for you.
Okay. Feel happy about it. Yeah.
Kwa hiyo wamenihakikishia tuna chakula cha kutosha kusudi tukila tushukuru, tuwaombe kila laheri. Na kila kitu nilichokiangalia mimi nimeridhika nacho, na namuomba Mwenyezi Mungu wangu anisaidie watu wote waje kununua vitu hapa. Wakishamaliza duka hili likaisha, basi waende kununua maduka mengine ya Dubai na Uingereza. Amina.